Wa 126 hadi mstari wa 139. Wakati umewadia, Bwana atende kazi, kwa kuwa wameitangua sheria yako. Maana nayaona mausia yako yote kuwa ya adili, kila njia ya uongo naichukia. Kufafanusha maneno yako kwatia nuru na kumfahamisha mjinga. Unigeukie unirehemu mimi, kama iwahusuvyo walipendao jina lako. Unikomboe na dhuluma ya wanadamu, nipate kuyashika mausia yako. Tusome wote mstari ule wa 136. Macho yangu yachuruzika mito ya maji kwa sababu ya kuitii sheria yako. Amen.
Ewe Mungu mwenye nguvu, utupe amani. Toka kwetu Bwana, tunakuhitaji.
Yesu asifiwe. Basi tukasikie somo kutoka Injili ya Mathayo mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 11. Neno la Bwana linasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Naye akijibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuangazia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Hili ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima. Njooni kafurahini hapo
Neno lako linaponya. Asubuhi ya leo Mungu ukaseme nasi kwa kupitia neno lako Bwana. Asubuhi hii ya leo Mungu ukatufungue kupitia neno lako Bwana. Ukatutoe katika vifungo vya dhambi na aibu. Ukatulete katika mwangaza, mwangaza wa neno lako takatifu. Bwana Mungu wa majeshi, tunakushukuru. Asante Mungu kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Mbariki kila mmoja aliyeko mahali hapa Mungu. Ukaseme nasi Kristo Yesu. Ipokee mizigo yetu Bwana, mizigo inayotulemea, mizigo inayotutaabisha, mizigo inayotufanya tushindwe kuukaribia uso wako mtakatifu. Mungu wa neema ukawe pamoja nasi hata tunapolifungua neno lako Bwana Yesu. Takasa mawazo yetu, maneno yetu yapate kibali machoni pako. Asante Mungu wa neema kwa ajili ya neema yako unayoachilia siku hii ya leo. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema na wa haki sasa na hata milele. Amen. Pokea utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali ulipo, naomba ufungue waraka kwa Waebrania. Naomba ufungue waraka kwa Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 14 hadi mstari ule wa 16. Waraka kwa Waebrania sura ya 4 mstari wa 14 hadi mstari wa 16. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Tafadhali washarika, naomba mketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye kwa neema yake ametukutanisha mahali hapa katika siku hii ya Bwana ya sita kabla ya Pasaka, tukiwa na kichwa kinachosema tukimtegemea Mungu tutashinda majaribu. Kichwa ambacho tutatembea nacho katika juma hili zima kinasema tukimtegemea Mungu tutashinda majaribu. Nafahamu kwamba neno kutegemea sio neno geni kwetu, ni neno ambalo mara nyingi tunalisikia na wakati mwingine tunalitumia neno hili kutegemea. Na tunaweza tukachukua mfano mzuri wa jinsi watoto wanavyowategemea wazazi wao katika mahitaji ya kila siku. Tunaona kwamba watoto ni tegemezi kwa wazazi wao na hawana mashaka katika kuwategemea wazazi wao, kwa sababu wanajua wazazi wao wapo kwa ajili yao. Kwa hiyo wakiwa na hitaji lolote, liwe ni la kimwili, labda ni chakula, mavazi na fedha, mtu wa kwanza watakayemfikiria ni baba au mama. Na kwa mfano huu unaweza kulingana kabisa na sisi Wakristo Kwamba sisi ni watoto mbele za Mungu, na kwa kuwa sisi ni watoto mbele za Mungu, wakati wote tunategemea nguvu ya Mungu katika maisha yetu. Wakati wote tunategemea msaada wa Mungu katika maisha yetu. Hatuwezi kujitenga na Mungu wala kukaa mbali naye, kwa sababu yeye ndiye ambaye anaendesha maisha yetu ya kila siku. Na kwa kuwa Mungu ndiye aliyetuumba, Mungu anawajibika katika kutunza uumbaji wake na anawajibika katika kulinda uumbaji wake ambao ni mimi na wewe. Kwa hiyo kichwa hiki kinatutafakarisha kwamba kweli Mungu ndiye anayetulinda na Mungu ndiye ambaye tunapaswa kumtegemea katika maisha yetu. Sasa swali ambalo tunaweza kujiuliza, kila mtu na nafsi yake, hajioji yeye mwenyewe kwamba ni nani anayemtegemea katika maisha yake, ni nani ambaye amempa kipaumbele katika maisha yake ya kila siku. Kama umempa Mungu kipaumbele katika maisha yako, una heri sana. Lakini kama hujampa Mungu kipaumbele katika maisha yako, basi ujue kwamba upo katika hatari kubwa sana. Ulimwengu tunaoishi una majaribu mengi sana, na majaribu haya yamewekwa kama kipimo cha kupima uwezo wetu wa kiimani, tabia zetu na mienendo yetu katika dunia hii tunayoishi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile mwanadamu hawezi kuishi pasipo kujaribiwa. Ni lazima atajaribiwa tu katika nyakati tofauti anazoishi hapa duniani. Lakini majaribu yanapotupata, na katika wakati huo mioyo yetu inapoonyesha kutegemea nguvu ya Mungu na msaada wa Mungu, ni hakika kwamba tunaweza kuyashinda hayo majaribu. Lakini pale tunapojaribiwa bila kutegemea nguvu ya Mungu, bila kutegemea msaada wa Mungu, matokeo yake ni kushindwa na kuanguka dhambini. Katika waraka huu wa Waebrania tuliousoma, tunaona mwandishi anatuandikia habari za Yesu akimtafsiri kama kuhani mkuu aliyeko mbinguni. Na kama tunakumbuka vizuri baadhi ya maneno ya Yesu, aliwahi kuwaambia Wayahudi pamoja na wanafunzi wake kwamba mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa Mungu juu mbinguni. Katika somo hili tunaweza kuona picha halisi ya huduma ya Yesu akiwa katika hekalu la mbinguni kama kuhani mkuu anayebeba maombi na maombezi ya watakatifu wa Mungu waliopo duniani. Tunakumbuka kwamba Yesu katika maneno yake ya mwisho wakati anazungumza na wanafunzi wake aliwaambia kwamba bado kitambo kidogo hamtaniona, na bado kitambo kidogo mtaniona tena. Na tena akasema kwamba ninaenda kwa Baba niwaandalie makao, ili nilipo mimi na ninyi muwepo. Katika kipindi hiki uwepo wa Yesu hauonekani kwa macho ya damu na nyama hapa duniani, bali uwepo wa Yesu unaonekana kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Wakati huu Yesu Kristo yuko mbinguni, yupo katika hekalu la Mungu akiendelea kutuombea sisi wanadamu, na kipindi hiki kinaitwa kipindi cha rehema. Wakati huu Yesu anaomba mbele za Mungu kwamba wanadamu wale ambao bado hawajaifikiria toba ya kweli waweze kufanya hivyo kabla ya ujio wake wa mara ya pili. Kwa hiyo ujio wa mara ya pili wa Yesu Kristo unatanguliwa na huduma hii ya yeye kutuombea sisi wanadamu tulioko hapa duniani, kwamba tuisikie kweli ya neno lake takatifu, na kwa kuisikia huko Tuiamini injili yake, na kwa kuiamini injili yake tufanye toba ya kweli, ndipo atakapofunga kipindi cha rehema na kuweza kurejea hapa duniani. Kwa hiyo katika mistari hii mwandishi anatudhihirishia kwamba Yesu ni kuhani mkuu anayefanya kazi ya ukuhani akiwa katika madhabahu ya mbinguni. Na madhabahu hii ya mbinguni ndiyo mfano wake wa madhabahu ile ambayo ilijengwa wakati wa Agano la Kale. Wakati ule Mungu alipompa ramani Suleimani ya kumjengea madhabahu. Wakati ule tunaona kwamba makuhani walikuwa na nafasi ya kuingia hekaluni na kutoa sadaka na kufanya toba kwa ajili ya jumuiya ya wana wa Israeli, na walikuwa wakiwaombea rehema mbele za Mungu, na ndipo Mungu alipokuwa akiwasamehe na kuwajibu maombi yao. Lakini mwandishi anatuonyesha kwamba katika kipindi hiki cha Agano Jipya hakuna kuhani mwingine isipokuwa Yesu Kristo aliyeko juu mbinguni, na huyu ndiye anayefanya ibada hii ya kutuombea sisi tulioko hapa duniani. Lakini tunaona kwamba Yesu ndiyo kipimo cha majaribu tunayoyapitia katika maisha yetu. Hakuna mwanadamu ambaye amejaribiwa kwa kiwango kinachofanana na Yesu Kristo. Yesu Kristo alijaribiwa katika mambo mengi, na neno linatushuhudia kwamba katika majaribu yote ambayo Yesu alijaribiwa hakuna hata moja ambalo lilimfanya atende dhambi. Swali la kujiuliza mimi na wewe, je, tunapojaribiwa tunayo nguvu ya Mungu ndani yetu inayoweza kutusababisha tukashinda majaribu hayo na matokeo yake tukashinda dhambi? Au tunapojaribiwa ndiyo mwanzo wa kuingia katika tamaa na vishawishi vya dhambi na badala yake kumkosea Mungu? Yesu Kristo ameshinda majaribu, na kwa kushinda huku majaribu ndiko kunakotufanya mimi na wewe tuwe na ujasiri wa kusogea mbele za Mungu na kumwomba Yesu atusaidie pale tunapojaribiwa. Kwa hiyo kama Yesu ameweza kushinda majaribu, wewe na mimi ni nani hata tushindwe tunapojaribiwa ikiwa tunamtegemea Yesu? Tukimtegemea Yesu tunapata nguvu na ujasiri wa kuweza kushinda vishawishi na majaribu ya yule mwovu Shetani. Tunaona Yesu alijaribiwa, na majaribu haya hayakuwa mbali sana na mahitaji yake au mahitaji yetu ya kimwili tunayoyahitaji leo hii. Tunaona jaribu la kwanza chanzo chake ilikuwa ni chakula, kwamba Yesu alikuwa na njaa na shetani akaamua kumjaribu kwa kupitia hitaji hili la chakula. Lakini Yesu anajibu kwamba mwanadamu hataishi kwa chakula au kwa mkate tu, isipokuwa kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Kumbe Wakristo, silaha yetu ni neno la Mungu. Tunapolihifadhi neno la Mungu katika mioyo yetu na kulitafakari kila itwapo leo, hiyo inatupa ujasiri wa kuweza kumshinda shetani. Lakini pia tujue kwamba shetani analifahamu neno la Mungu kuliko vile mimi na wewe tunavyolifahamu. Na kama tunakumbuka, tunajua kwamba shetani alikuwa ni malaika wa Mungu. Kwa hiyo anafahamu siri za Mungu, anaifahamu mipango ya Mungu na analijua neno la Mungu kwa usahihi kabisa. Kwa hiyo Wakristo wakiwa na uhaba wa neno la Mungu, hapo wanamruhusu shetani kuweza kuwajaribu kwa urahisi kabisa, na matokeo yake wanashindwa katika majaribu hayo.
Yesu anatupa kielelezo kwamba ikiwa tunahitaji kushinda majaribu, ni lazima nyuso zetu zielekee katika neno la Mungu. Ni lazima mioyo yetu ifunguke na ndani yake neno la Mungu lijae. Tunapolihifadhi neno la Mungu mioyoni mwetu, hiyo inatufanya tuweze kumjibu shetani katika majaribu yake anayotuletea kwetu. Lakini tunaona kwamba Yesu anafahamu kwamba sisi ni wadhaifu, na kwa kuwa anajua kwamba sisi ni wadhaifu, yeye anachukuliana na hali yetu ya udhaifu. Na kwa kuwa anachukuliana na hali yetu ya udhaifu, ni wakati wa sisi kuweza kujiachilia mbele zake. Ni wakati wa sisi kuweza kutegemea nguvu yake ipate kutusaidia katika nyakati hizi tulizo nazo. Tunaona katika ulimwengu huu kwamba tunajaribiwa katika mambo mengi. Wengine wanajaribiwa katika fedha na utajiri, wengine wanajaribiwa katika mali, wengine wanajaribiwa katika tamaa za kimwili, na mwisho wake wanashindwa kwa sababu hawaja mruhusu Yesu akae katika maisha yao, awasaidie katika majaribu wanayopitia. Kwa hiyo ni wakati wa kujitafakari, ni wakati wa kufanya maamuzi ya kumruhusu Yesu aingie katika mioyo yetu, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na hapo tutaweza kushinda majaribu tuliyo nayo. Kama nilivyokwisha kusema kwamba ili tushinde majaribu ni lazima tumtegemee Mungu katika roho na kweli. Ni lazima tulihifadhi neno la Mungu mioyoni mwetu na tulitamke kwa uthabiti pasipo kuona haya mbele za Mungu. Imani yetu inatusaidia kwamba tunapoingia katika majaribu tunauona msaada wa Mungu ukituvusha na kutuleta katika wokovu. Kwa hiyo Wakristo siku zote ni watu wanaoitegemea nguvu ya Mungu, ni watu ambao wanaita msaada wa Mungu upate kuwashindia katika majaribu wanayoyapitia. Mwandishi anamalizia kwa kusema kwamba tukikaribie kiti cha neema tena kwa ujasiri, ili tuweze kuipata rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Yesu Kristo ametoa nafasi kwamba wanadamu wote wanaweza kusogea mbele za Mungu, wanaweza kumuomba Mungu na Mungu akasikia maombi yao. Na ukifuatilia kwa umakini utagundua kwamba hata mwandishi wa waraka huu wa Waebrania ana jambo la pekee sana ambalo ameeleza katika waraka wake, kwamba waraka wake unafunua ukuhani wa wote wanaoamini. Kwa hiyo mimi na wewe sote ni makuhani mbele za Mungu kwa sababu tunamwamini Yesu. Yesu ambaye Mungu alimleta kwetu afanyike kuwa ukombozi wetu. Kwa hiyo Yesu huyu ndiye anayetupa nafasi ya sisi kuweza kukaribia kiti cha neema yake na kuomba rehema na kufanya toba mbele za Mungu, toba ambayo itatusaidia kupokea mahitaji yetu ya kila siku. Kwa hiyo Wakristo hatuna njia nyingine inayoweza kutusaidia kupata mahitaji yetu isipokuwa neema ya Mungu. Neema ya Mungu inatutimizia mahitaji yetu ya kila siku. Na tunaporuhusu neema hii ya Mungu ikae mioyoni mwetu na itende kazi mioyoni mwetu, hiyo itasababisha Adui asipate nafasi ya kutujaribu na tukashindwa. Mungu na alibariki neno lake tangu sasa na hata milele. Amen. Tafadhali na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwamba umemfanya Yesu kuwa kuhani mkuu anayetuombea katika madhabahu ya mbinguni, anayechukuliana na udhaifu wetu wa kila namna. Ni kweli kwamba wakati mwingine tumeshindwa kutambua ukuhani wa Yesu katika maisha yetu. Wakati mwingine tumeshindwa kumruhusu Yesu apate nafasi ya kuongoza maisha yetu. Na kwa vile hatujaliruhusu neno lako litawale mioyoni mwetu, adui shetani amepata nafasi ya kutujaribu na matokeo yake tukashindwa na majaribu. Tazama Mungu wa saa huu, tunaomba rehema mbele zako. Tunanyenyekea Bwana katika kiti chako cha rehema. Tusamee Mungu pale tulipotegemea akili zetu wenyewe, pale tulipotegemea elimu zetu wenyewe, pale tulipotegemea biashara zetu wenyewe, pale tulipotegemea mali zetu wenyewe na tukajitenga mbali na wewe Bwana. Na matokeo yake shetani akatushinda, na matokeo yake tukatenda dhambi. Mungu wa neema, achilia neema yako katika siku hii ya leo Bwana. Umetufundisha kwamba tumtegemee Yesu. Umetufundisha kwamba tutegemee neno lako, ndipo tutakapoweza kumshinda shetani, ndipo tutakapoweza kushinda majaribu, ndipo tutakapoweza kushinda na dhambi pia. Roho wako Mtakatifu atuongoze tunapojaribiwa, ili matokeo yake tuweze kuishinda dhambi na kuingia katika ufalme wako. Mungu wa neema, bariki watu wako, waongoze watu wako, wawezeshe watu wako wayashinde majaribu na mwisho wakaurithi uzima wa milele tangu sasa na hata milele. Amen.